Ayo TV na millardayo.com. Leo niko Mbezi Louis jijini Dar es Salaam na nimekuja kufanya mahojiano na kijana mwenye umri wa miaka 24 ambaye ni mzaliwa wa Moshi na ni mkazi wa Moshi, lakini wakati mwingine pia anaishi Dar es Salaam na ni mwanafunzi anayesomea taaluma ya udaktari katika chuo cha KCMC. Lakini licha ya yeye kujikita kwenye taaluma ya udaktari akiwa anaendelea kuhitimisha masomo yake, pembeni ya hayo alikuwa ama anayo passion kwenye masuala ya kiteknolojia hususan ya akili mnemba AI, na aliweka juhudi za kujifunza online ili aweze kufahamu masuala mbalimbali yanayohusisha na mifumo hii ya teknolojia, na akaja kuibuka kuwa mmoja kati ya vijana waliokuja na mfumo ambao kwa sasa unaonekana kuzungumziwa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, watu wakipenda kile ambacho amekifanya. Ni mfumo ambao unakupa nafasi ya kuchati na AI na inakupa majibu yako mbalimbali, iwe ni darasani, shuleni, ofisini, na una maswali tofauti tofauti kama ilivyo ChatGPT, na unapata majibu mbalimbali kwenye mfumo huo. Lakini ameenda mbali zaidi ya kwamba ukiingia kwenye mfumo huo unaweza kumsaidia mtu ambaye haoni, mtu asiyeona anaweza kuongozwa na mfumo huo na akaepuka majanga mbalimbali ikiwemo kujigonga kwenye ukuta, lakini pia kuungua moto na kadhalika. Na mfumo huu unamuongoza bila ya kushikiliwa na mtu ama kushikilia fimbo, kwa sababu tu kwa kutumia simu yake mkononi, iPad ama kifaa kingine chochote cha mawasiliano. Hakika ni mfumo ambao umewagusa watu wengi sana na wengi wanaotumia. Zaidi ya watu 100,000 wametumia mfumo wake kwa sasa. Lakini kikubwa ambacho kimegusa hisia zangu wakati nikifanya mahojiano na yeye ni kuona ya kwamba mpaka sasa ametumia zaidi ya shilingi milioni 800 kuwezesha mfumo huu kufanya kazi, na hajapata faida yote mpaka sasa. Anatarajia faida itakuja hapo siku za usoni, na anatoa wito na kuomba serikali kupitia wizara husika na wadau mbalimbali waweze kumpa support ili mfumo huu wa teknolojia ambayo ameanzisha hapa nyumbani Tanzania iweze kuleta matokeo chanya na itumiwe katika masuala mbalimbali ikiwemo hata masuala ya kiusalama. Kwa hiyo hapo nataka kuonesha kwamba namna ambavyo mtu akiwa wale wasioona anaweza akawa anaitumia hii yani direct kujua kilichoko mbele yake na kadhalika.
Yeah, yeah, kabisa.
Unapokaribia eneo hilo, mbele yako kuna meza ya mbao iliyo na chuma cha kupikia cha chuma cha pua juu yake. Kushoto inaonekana kuna mlango. Sakafu ina tile za rangi ya kahawia nyepesi. Hakuna kitu cha hatari kinachoonekana kutoka kwenye picha. Hakikisha tu haujikwai kwenye kona za meza wakati unatembea. Kama unahitaji kuchukua au kutumia chuma cha kupika, kuwa mwangalifu na eneo lenye joto.
Upande mwingine, upande huu.
Mbele yako kuna chumba chenye meza zilizofunikwa kwa karatasi nyeupe na kamera kwenye tripod kwa upande wa kushoto. Pia kuna mizigo na kofia mezani. Hakuna vipengele vinavyoonekana kuwa vya hatari. Jihadhari na vitu vya mezani ili usivipige. Ikiwa unahitaji msaada kwa kitu chochote, usisite kuuliza.
Upande wa idea ni kwamba kwanza niliangalia matatizo ya kijamii, kitu cha kwanza kwa wale wasioona, kitu cha pili upatikanaji wa taarifa, cha tatu pia identity ya nchi, kutafuta njia mbadala ya sisi pia na sisi kuwa katika mambo ya kiteknolojia. Yeah. Kwa hiyo hilo ndo wazo lilipokuwa limekuja, nikaanza research ya muda mrefu na mpaka baadaye nikakuja na kitu kama hichi. Yeah.
Tafiti zako ili kuchukua muda gani, ulifanya wapi?
Upande wa tafiti ulichukua kama miaka 4 mpaka 6. Ilichukua muda mrefu kidogo. Yeah, lakini baada ya hapo sasa ndo nikawa nimepata njia sahihi ya kupita kwa ajili ya kuja na kitu kama hichi.
Unajifunza kupitia nini?
Nilikuwa najifunza online, nilikuwa nalipia kozi za online, wanaita Udemy, na si shirika la Marekani. Kwa hiyo ndo nilikuwa nalipia pale online, unakuta kila mwezi unalipia $74, unakuwa unasoma kozi mbalimbali za artificial intelligence, machine learning, data analysis na mengine mengi yanayohusiana na artificial intelligence, ndo nikaja na kitu kama hichi.
Na hiyo lini rasmi ilianza kufanya kazi baada ya kuikamilisha?
Baada ya kuikamilisha ilikuwa na uwezo wa kutoa taarifa za awali na kuanza kufanya kazi kwa mwezi wa 12 2023, lakini nilikuwa nikaendelea kuimprove mpaka 2024 mwezi wa pili ikawa na nguvu sasa ya kujibu maswali mengi mengi, kwa sababu ilikuwa inakuwa kidogo kidogo. Ya, kwa hiyo kuanzia hapo mpaka Julai tarehe 17 ikawa na uwezo wa kuhandle kila kitu.
Julai mwaka gani?
Mwaka jana.
Inafanya kila kitu. Kwa hiyo ni vitu gani ambavyo unavipata ukiingia huko?
Kitu cha kwanza ni kuchati kawaida kama mifumo mingine.
Kitu cha pili kama AI zingine kama ChatGPT, unaweza kwa chat uka upload files na kadhalika, kujibu na kadhalika.
Kama chat ile kauliza kitu ikakujibu.
Kizuri ni kwamba hii hapa kwa upande wa watumiaji wa kawaida, wale consumer wa kawaida, anakuwa anatumia bila limit yoyote, free. Ukilinganisha na mifumo ya ChatGPT ambayo ukiupload picha tatu unakuta ulitakao ulipie ufanyeje. Yeah. Alafu kitu kingine ambacho unaweza ukipata ni kwa wale wasioona, kumuongoza, wakati wa kutembea, kusoma. Kwa hiyo inakuwa ni kama jicho la ziada kwa ajili ya yeye kuona kwa on behalf. Kwa hiyo anakuwa anasomewa, inamuelekeza, anaweza kuuliza maswali na vingine vingi. Kizuri zaidi ni kwamba kwa wale ambao ni special sana, kwa mfano ambao wanakaa majumbani mwao, kunakuwa na uwezekano wa kutambulisha ndugu. Akatambulisha AI ndugu zake, ili sasa akiwa amekaa, ndugu akiingia anamwambia anko wako Juma amekuja, msalimie. Kwa hiyo anko Juma za saizi hivyo na kadhalika.
Kwa ndugu wanakaa wanakuwa wanamuonyesha.
Yeah, kwa hiyo mara ya kwanza una introduce, yeah, anachukua picha zao na majina yao.
Anaupload picha zao au anafanya?
Kwa hiyo kwenye akaunti yake pale inakuwa imesave jina la mhusika na picha yake. Kwa hiyo akimwona mtu kama yule anafanya comparison na picha iliyokuwepo, ana identify huyu alitambulishwa kama Uncle Juma, uncle huyu mwathiriwa, mambo kama hayo.
Wanaambia unasomea masuala ya dawa, alafu unakuja kufikiria kuja na ubunifu kwenye masuala ya akili mnemba. Uliwahi kusomea haya masuala ya teknolojia hii au imekuja tu kama passion?
Ilikuja kama passion kwa sababu mi hapa professional ni nasomea nani medical doctor.
Na ile tangu umeanza mpaka sasa hivi unasoma masuala ya sayansi na masuala ya daktari.
Ya masuala ya udaktari. Kwa hiyo nilikuwa naitumia kama side hustle sana katika kusomaji. Na unakuta nasoma alafu na practice. Kwa sababu kitu ambacho unafanya kama side hustle na kitumia gharama, unatamani ufanye alafu ufanye na matunda yake hapo hapo. Ukilinganisha na hapa tunasoma tupate vitu tuajiriwe.
Lakini una siku za usoni unafikiria ukimaliza, ukihitimu masomo yako kule udaktari, uweke cheti pembeni, uweke nguvu zaidi kwenye hii, au utafanya vitu vyote?
Yeah, kikubwa na nataka niweke nguvu kubwa huku kwa sababu teknolojia hii inatumika kwenye masuala ya hospitalini, masuala mengine kwenye viwanda, masuala ya ulinzi, masuala ya elimu. Kwa hata kwenye hichi ninachokisomea pia inatumika na inarahisisha kazi. Kwa hiyo ni bora kuweka nguvu kubwa huku, na kwa sababu nitakuwa nimesomea udaktari, basi inakuwa rahisi kuangalia changamoto na kuzifanyia kazi kutumia teknolojia kwa ajili ya kutatua changamoto za
Ila ufikirii kwamba ajira upande wa udaktari tena?
masuala ya kuajiriwa sipendagi sana. Yeah.
Hata kabla ya kuja na hili wazo, hata huko mwanzoni haukuwahi kufikiria usome ili uajiriwe?
Hapana kwa kweli. Ndo maana kila siku nilikuwa nafanya utafiti nitengeneze kitu ambacho kitakuwa na manufaa kwa jamii. Yeah.
Kwa nini hutaki kuajiriwa?
Eh?
Kwa nini ufikirii wala utamani wala upendi masuala ya kuajiriwa?
Sipendi kwa sababu kuajiriwa ni kama mindset ya utumwa fulani, kwa sababu lazima umsikilize aliyekuajiri, lazima ufuate timetable, na unakuta unatumia masaa zaidi ya 8 mpaka 12 katika kufanya kazi ya mtu na kufanya kwa ajili ya afanikiwe kwenye mambo yake. Alafu wewe muda ukirudi nyumbani umechoka, huwezi kufanya masuala yako binafsi. Otherwise uwe na hela kubwa ya kuwalipa watu wafanye kazi pia kwa ajili yako. Na kitu ambacho kinakuwa kigumu sana.
Kwa kweli tulikuwa tunaamini ni kama mindset fulani ya utumwa ya kuajiriwa.
Yeah.
Una kitu gani cha kusema kwenye hilo? Au kwamba unapata nafasi ya kushauri kijana ambaye pengine amehitimu lakini hajaajiriwa na yeye anaona kwamba kuna vitu haviko sawa, mambo hayaendi kwa sababu hajaajiriwa?
Kitu cha kwanza, maana kubwa ya elimu sio kwa ajili ya kusoma na kupata ajira. Ila maana kubwa ya elimu ni kwa ajili ya kukufanya wewe upate kupanuka zaidi kiufahamu na kutatua changamoto za kijamii kutokana na kile ulichokisomea. Kwa hiyo ajira inakuja tu pale ambapo unataka kulitumikia taifa au kutumikia kampuni fulani. Lakini kuhusu kuwaza kwamba nimalize nipate ajira, hiyo kwa kweli ni mindset ambayo iko chini sana. Kwa kama kijana au mtu yoyote ambaye amepata elimu, kikubwa ni kwamba atumie elimu alionayo kwa ajili ya kufanya jambo ya kusaidia jamii yake na sio kwa ajili ya kuajiriwa. Ila pia muda mwingine mawazo tunakuwa nayo kwa ajili ya kufanya mambo, lakini unakuta lile wazo linakuwa linatumia gharama kubwa na maisha yetu yako chini. Kwa hiyo kama kijana unakuta kwamba anakuwa anashindwa kwa baadhi wale wachache ambao wanataka masuala ya ugunduzi kutumia nani elimu yao Kwa hiyo kwa pale anakuwa anashindwa kuendelea. Kwa hiyo muda mwingine anatafuta ajira kwanza apate kipato, baadaye ndo afanye jambo lake.
Mtaji.
Apate kama mtaji. Kwa hiyo upande wa ajira kama chanzo cha mtaji ni sawa kama ikipatikana, ila isipopatikana ni vizuri kuwa katika ugunduzi, kwa sababu kuna njia mbili tu za kufanikiwa. Aidha kutatua matatizo yaliyopo kwa kutumia ugunduzi wako na akili yako, au kutengeneza tatizo na kulifanyia uvumbuzi.
Kwenye hili ambalo umekuja nalo, nini hasa unataka Tanzania ije kunufaika na nini kutokea kwako? Unataka ufanye mambo makubwa kiasi gani kwenye hili?
Cha kwanza ni kwamba API tayari zipo tayari. Kwa hiyo makampuni au nchi kwa ujumla inaweza kuunganisha na API kwenye mifumo yake mbalimbali, mifumo ya ulinzi na usalama, mifumo ya elimu, pamoja na mifumo mingine ambayo inahusiana na mambo ya mawasiliano, kwa mfano kwenye mifumo ya TCRA. Yote hiyo nchi inaweza ikanufaika. Labda haya mambo ya barabarani unakuja na four lane, lakini wakiunganisha na API za Nobe alafu wakatumia kwenye mifumo ile, unakuta unakuwa na control hata kama hamna traffic, lakini AI anakuwa anaongoza kwa sauti, au ikiwa ni mfumo hardware kama robot inafanya kazi.
Na hii mara kwa sasa inakuwa connected na kwenye simu au na kompyuta au na kifaa kingine.
Ya sasa hivi kifaa chote cha electronic, either mfumo wa simu, iPad, computer, au akatumia pia akaunganisha na kamera. Kwa hiyo mtu anaweza access hivyo. Na
Sawa. Na namna gani mtu anaweza akaingia na
kwa sasa hivi ataandika nobestart.io au Nobe AI, itakuja akiwa anatumia Microsoft Edge, Google au search engine yoyote, itakuja ataweza kuitumia tarehe 15 mwezi huu. Kwa wale wa Android watainstall kutoka kwenye Play Store.
na namna gharama yote
Ya, yani kwa upande wa consumers yao wa kawaida hamna gharama yoyote. Kwa hiyo wanakuwa wanatumia free kabisa, hamna limit yoyote.
Unaposema kwa mfumo wa kawaida unamaanisha kuna wengine ambao sio kawaida?
Nilivyosema kawaida maanake kuna hawa ambao hii mass kubwa ya watu wanatumia kwa ajili ya kuchati nayo, kwa ajili ya kuongea nayo, haina gharama. Ila kwa upande wa makampuni ambao wanaunganisha na mifumo yao, hapo ndio kunakuwa na gharama. Kwa kawaida namaanisha watu kwa ujumla wale individual, lakini kwa upande wa makampuni kwenye kutatua changamoto zao na kadhalika, basi watahitaji kutumia gharama, kwa sababu na mimi nalipia GPU kwa mwezi, unakuta nalipia hizi graphic cards za kuload model ambayo imeshatrainiwa kama milioni 26 per month.
Sasa kwa ajili ya nini?
Milioni 26 kwa ajili ya GPU. Kwa sababu hizi model japokuwa nimetumia tekniki ya zero spiking inatumia gharama ndogo, lakini kuload bado unakuta ili iwe faster inahitaji hizo GPU zao, na hapa Tanzania hatuna hizo hardware, hatuna hizo chips. Kwa hiyo unanunua mtandaoni, unatumia server zao kule, unakuwa una deploy ile model yako pale, inafanya kazi.
Tofauti na GPU ambayo unatumia milioni 26, gharama, kuna gharama yote nyingine unaitumia kuendesha hii mifumo?
Ya gharama nyingine ni mifumo ya database, kwa sababu GPU nimechukua GPU peke yake kwa ajili ya processing na database, uhifadhi wa taarifa, ambako kwa sasa hivi watu waliopo, kwa sababu sio tu huduma ya kuchat, kuna huduma ya Nobe Form kama ilivyokuwa Google Form, kuna Nobe Form, watu wanahifadhi taarifa zao na vitu vingi. Ni kwamba sasa hivi imeenda mpaka milioni 13.8 kwa mfano mwezi uliopita nimelipia milioni 13.8.
Milioni 3.8.
Ya, kwa hiyo ukijumlisha jumlisha hapo kwa mwezi unaenda mpaka milioni 50.
Kuna makampuni yote ambayo yameshaanza kutumia hii?
Tuko kwenye maongezi ya mwanzoni ya na inatakiwa sasa kuwafundisha namna ya kuunganisha API za Nobe na mifumo yao. Kwa hiyo bado kwenye hayo mambo ya kuwafundisha namna gani ya kuunganisha na API za Nobe ili wapate kutumia rasmi.
Kampuni gani?
Ni kampuni, ni taasisi mbalimbali, nahisi baada ya tukishamaliza
Inaweza ikatiki vizuri. Lakini currently hamna mtu ana hizo kampuni kwa sababu bado manake haupati fedha yote kwenye hili.
ya kwa sasa hivi bado, kwa sababu watumiaji hao ambao wako wengi wa kawaida wanatumia free ya, kwa bado sijauza, bado imekuwa non profit mpaka
Na mpaka sasa umeitumia milioni 50 kwa miezi mingapi?
kwa sasa hivi. Mwanzoni kwa sababu ilikuwa ina watu wengi, kwa hiyo nilikuwa natumia nani ya chini, ilikuwa ni kwenye milioni 12 kwa ujumla, 13 ya, lakini kuanzia mwezi wa 7 kuendelea ilikuwa ni imekuwa milioni 26 hivyo, mpaka kufikia mwezi wa 12 kuja wa kwanza wa pili ilikuwa imerange sasa kwenye milioni 50 hivyo.
Kwa vitu vyote jumla. Mwaka jana.
Gharama ya kutrain ni ilienda mpaka milioni 500 ya kutrain mfumo ya milioni 500.
Ya kufanya?
Nitumia zero shot spiking na kadhalika, nikatumia mbinu hizo za kureduce cost, nikatumia hizo volt.com, hizo GPU za mtandaoni kulipia. Kwa hiyo kwenye kutrain kuwalipia wao na data, upande wa data nilikuwa natumia data za kuandaa ambazo zilikuwa examples zilikuwa kama 800,000, Na baada ya hapo nikawa pia nimeconnect kwamba mtu anapokuwa na chat tena iwe kama ni data yake anaiweka ili endelee kutrain, kwa sababu kutrain madata mengi kidogo ni changamoto.
Kwa hiyo milioni 500 kutoa mfumo kujumlisha na hizi gharama nyingine za uendeshaji, jumla mpaka sasa hivi jambo mpaka umelifikisha hapa, unaweza ukasema makadirio ya shilingi ngapi umeitumia?
Yeah. Kwa sasa hivi inaenda mpaka saa 700 na au 800.
Kama milioni 700 800 hivi.
800.
Na unatarajia itakulipa kwa hizi gharama unazoweka?
Yeah, of course.
Na mfano serikali ikisema inataka kupitia wizara na wadau wengine wakisema wanataka kusupport kwenye hili, unadhani wanatakiwa support kwenye eneo lipi?
Kwenye kusapoti, cha kwanza wasapoti kwenye mifumo ya nani ya GPU hiyo hapo, lakini pia profit itakuwa kubwa kwa sababu wakiunganisha na mifumo ya nchi kwenye masuala ya ulinzi na usalama, kuna hawa unakuta anatuma link, mtu akibonyeza shamhack. Sasa kabla ya kumhack ile link akishaingiza kwenye mfumo wa Nobe, inamwambia hii link ni malware, imetengenezwa na kampuni fulani hivi na hivi. Kwa hiyo tayari automatic wanamfuata mtu direct kuliko sasa hivi mpaka ugesi uanze kutumia TCRA, pige simu na kadhalika.
Wewe tayari umeshaweza, imeshaanza kutumika?
Yeah, ipo. Yeah, ilikuwa kwenye testing na basi sasa kwenye harakati za kuongea na vyombo vya usalama, alafu ingie kwenye nani.
Maana unamaanisha vyombo vya usalama vikishaikubali wanaoweza kuitumia kwenye masuala ya kiusalama pia, kwamba kuna link imetumwa, mtu anataka kudukua, baada ya kuanza TCRA angalia imetokea wapi na nini, unajua tu huyu nani alituma ile link.
Yeah. Yeah, moja kwa moja kishaingiza kwenye mfumo inakuwa ina scrap ile link kwa undani, inatoa taarifa zake zote.
Ni issue gani nyingine ya kiusalama ambayo mifumo inaweza kaisaidia na ikasaidia taifa?
Issue ya usalama nyingine ni AI lie detection, kwamba mfumo hapo sasa hivi mtu akiwa anahojiwa imeunganisha mitandao ya kijamii, lakini pia inakuwa inamwangalia kisaikolojia, afu pia inamsikiliza anachokikuwa anakisema. Kwa anahojiwa mpaka mwisho, inaunganisha taarifa zake za mitandao ya kijamii kama ipo, kama hamna ataangalia saikolojia yake na maneno yake, alafu itaconclude kwamba huyu mtu anaongea uongo au ukweli.
Na umeshajaribu kutembea kwenye mamlaka za kiusalama, jeshi la polisi na vyombo vingine kuwashawishi kama kuna jambo hili unalifanya, au ndio mara ya kwanza hapo unaisema?
Tayari.
Gharama milioni 800 makadirio ambayo umeyasema sio pesa ndogo. Kibongobongo milioni 800 ni pesa nyingi sana kwa kijana kama wewe mwenye umri wa miaka 25, mwanafunzi unasoma. Mtu atajiuliza lazima, umewezaje kuipata hii fedha? Umepata support yoyote kutoka kwenye familia? Wewe mwenyewe kuna mission unazopiga nje ya masomo imekuwezesha kupata fedha au mpata wafadhili?
Kwa nani za mwanzoni nilikuwa napambana mimi na baba. Baba ni mfanyabiashara, ni mfanyabiashara. Kwa hiyo huu mwaka 2023 ilikuwa ni kipengele pekee ambacho walipata faida kubwa. Kwa hiyo nikasema papa ndio mahali pa kuingizia jambo langu. Nilikuwa nafikiria kwa sababu bado hajafanya maendeleo makubwa, kwa pale akawa kama ndo chance kufanya maendeleo, lakini nikamwambia, nikamshirikisha pale, akapiga mahesabu. Nikamwambia vipi lakini matokeo yake? Nikamwambia matokeo yake yatakuja tu. Kwa hiyo ikabidi atoe zile hela za awali.
Itakuwa shilingi ngapi?
Alitanguliza milioni 40 za mwanzoni kwa ajili ya initial training examples. Baada ya hapo akazidi kutoa hela zingine zingine. Sasa alikuwa anatoa zile kwa awamu. Bado tu, bado tu. Akawa anatoa, unajua mpaka baadaye hata zile ambazo sasa zilikuwepo zikawa zimeisha. Baada pia palikuwa na mko wangu naye pia anafanya biashara. Naye pia kwa sababu yani wote walikuwa yani mishe zao zilikuwa zimetiki mwaka huu. Baba na anko. Kwa hiyo sababu zilipoisha tena nikamfuata tena anko nikamwambia endelea kunisupport. Kwa naye akaendelea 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 tena nazo zikawa zimeisha. Nikasema hicho kitu gani ambacho kinakuwa hakiishi, umeona? Kwa sababu training inahitaji muda mrefu ya AI mpaka iwe na akili ya kufanyaje. Lakini baada ya hapo nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Kaoko ambaye miaka nyuma kidogo nilikuwa form 4 nikaenda mpaka form 6, nilikuwa na tabia ku publish hizi research papers. Kuna nani mfumo unaitwa ResearchGate kule, unaweka nani idea yako kule na kadhalika. Kwa hiyo kuna idea alipenda ya mambo ya mata haya, alivyoipenda akawa ameinunua. Alivyonunua alafu alivyoenda, kwa hiyo pale alivyonunua ikampa umaarufu, akawa tayari tumeshatengeneza kama urafiki kwa sababu tayari anajua kuna kitu naweza nikampa. Kwa hiyo tulipofika kwenye point kama hiyo sasa, nao anza kama kuchoka, naye sasa nikamshirikisha, akawa anafanyaje, anatoa support. Kwa hiyo support nyingine ambayo ilitoka ni kwake.
Unajiona baada ya muda gani utaanza kuingiza faida kwa ulipofika mpaka sasa?
Na kwa nilipofika hapa I think ndani ya miezi 3, yeah, nahisi kuna kitu kwa sababu tushatengeneza API, najua makampuni yatahitaji zaidi.
Na mpaka sasa unatumia watu wangapi mfano mfumo wa watu wasioona?
Wasiona sijaangalia metrics, ila kwa ujumla mfumo mzima hapa 120,000.
120,000 watu wanatumia.
Yeah, inakuwa ya mfumo mzima kwa vipengele vyote.
Kujumlisha mifumo yote. Na hii ya kuchati iko vizuri, wanachati nao poa kabisa lugha zote.
Ya, ina lugha zote, ila kwa sasa hivi hata ukitext Kiingereza najibu kwa Kiswahili, imeathiriwa kidogo na lugha ya Kiswahili.
Wizara, watu wa wizara husika, serikali, viongozi wakubwa, na kitu gani sasa cha kuambia?
Ya, kitu cha kuambia ni kwamba kiukweli pia nahitaji support yao. Nahitaji support yao sana tena kwa kipindi hichi ambako bado hela zinaendelea kulika na bado faida haijapatikana. Nahitaji support sana kwa sababu unajua unaweza ukafanya jambo alafu karibia kuchoka, kuna mtu atakuja atakwambia na bilioni 2 hapo. So unapiga mahesabu, nimetumia milioni 800, kuna bilioni 2 napata faida ya bilioni 1.2. Ya, unakuta unauza. Ya, kwa hiyo unakuta choka unauza, lakini unahitaji support ya hapa hivi, na ikiwa teknolojia ni ya kwetu, iko vizuri, itasaidia kwenye mambo mengi.
Very nice. Kwa hiyo sasa hauna ofisi kwamba uko sehemu fulani mtu akitaka kukupata,
Ofisi hapa anaweza kunipata kwa Moshi, ya, lakini pia na hapa hapa Dar.
Mtandao wa kijamii unatumia akaunti gani, namba zako za simu kama uko tayari kuzitaja?
Kwa upande wa WhatsApp ni 06 23 66 21 08. Upande wa kawaida, kupiga kawaida, kuchati kawaida ni 07 54 07 32 01. Mitandao ya kijamii Instagram Studynobe na upande wa TikTok Studynobe.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com kutoka hapa Mbezi Louis. Mimi ni Bakari Chijumba.